Ni jumba ambalo liligeuka na kuwa uwanja wa vita kwa magaidi ambao walikuwa na njama ya kumwaga damu ndani ya jumba hilo lililo na wapagaji 45. Reuben Kimani mwenye umri wa miaka 25 na ambaye alikuwa akifanya kazi katika mkahawa wa Dusit D2 na ambao ndio wapagaji wakuu katika jumba hilo alinusurika kifo. Matukio ya siku hiyo yakimjia akilini kila saa, asipate nafasi ya kufumba macho na kupata lepe la usingizi.
As we speak, I just don't want to be alone. I will wish to be with someone to talk, to keep on talking, because when you are alone, the scenes repeat itself. You hear something fall down, you feel you, it takes you back to the bullets. You hear someone shouting, takes you back to those crying.
Mkahawa wa Dusit D2 ulikuwa ndio mahala ambapo magaidi hao walianza kuwapiga raia risasi baada ya mmoja wao kujilipua katika mkahawa wa Secret Garden na kusababisha watu wengi kutoka nje ya afisi zao kujua kulikoni.
When we were coming outside through the main entrance, we just arrived at the gate, the main entrance to sit at the reception, when the shot rang, like twice, pop, pop. In the same process, people and other staff members from other outlets, from offices, were running from their offices towards our complex, towards our hotel.
Duru za kuaminika zinatueleza kuwa mkahawa huu ndio ulikuwa mahala ambapo mmoja wa magaidi hao alikuwa amezoea kufika kwa miezi 3 sasa. Ziara zake hapo zikiwa mara mbili au tatu kwa wiki, kando na kovu alilokuwa nalo mkononi ambalo lingembaini pia. Na kila alipofika alifika akiwa na marafiki, kila siku akiwa na mahala tofauti pa kukaa ndani ya mkahawa huo, iwe kwenye eneo la kuogelea, kwenye sehemu ya mankuli au pia kwenye baa. Mwarifu wetu akitueleza kuwa ni mtu ambaye alikuwa akileta vurugu baada ya kupata kile alichoagiza. Kulingana na Reuben, mavazi waliokuwa wamevaa yalimfanya akafahamu kuwa sio watu wa kawaida na sio majaribio ya kiusalama waliokuwa wamezoea. Na kutokana na msongamano uliokuwa na idadi ya risasi zilizokuwa zikifyatuliwa, Reuben na wenzake walilazimika kulala chini.
So they came and found us there. They shot at us like point blank. Pop, pop, pop. They say some phrases, they shoot. They say some phrases, they shoot. Our eyes met, like for me and one of them, I was confused. I didn't know who this guy is when our eyes met. I'm not sure if he knew I was alive or not. So when our eyes met and I blinked, then when I was coming back to my senses, that's when they like walked away.
Hii ikiwa namna alivyonusurika kifo. Asijue kufikia sasa ni vipi magaidi hao waliondoka licha ya wao kukutana macho kwa macho. Wakati huu wote akiwa amezingirwa na watu waliokuwa wakivuja damu. Na kutokana na juhudi za maafisa wa polisi, Reuben alipata kutoka jumba hilo akiwa salama na kupata nafasi ya kuwaokoa baadhi ya wenzake. Wengi waliopata kushuhudia shambulizi hilo wakisema ni magaidi ambao walikuwa wamechukua muda kulielewa jengo hilo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.